Rahmani Rahim. Salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Jana tulizungumza juu ya kutokuelewana kati ya Ammar bin Yasir au ikhtilafu zilizokuwepo kati ya salafi saleh wawili hawa Umar bin Khattab na Ammar bin Yasir juu ya suala la tayammum. Kwa hivyo leo nakuleteni ikhtilafu iliyokuwepo baina ya salafi wawili, mama yetu Bibi Aisha radhiallahu anha na Umar bin Khattab katika suala la walilia waliokufa. Kwa hivyo katika riwaya hii ambayo iko katika kitabu al-Janaiz kwenye Sahihi al-Bukhari, asema hadithi hii nambari 1289, hadathana Abdullah bin Yusufa akhbarana Malik an Abdullah bin Abi Bakr عن أبيه عن عمرة بنت عبد الرحمن أنها أخبرته أنها سمعت عائشة رضي الله عنها زوج النبي صلى الله عليه وآله وسلم قالت إنما مر رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم على يهودية يبكي عليها أهلها فقال إنهم لا يبكون عليها وإنها لتعذب في قبرها. Yani riwaya Bibi Aisha anasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama alipita kwa nani Myahudi huyo mmoja, ala yahudiyatin yabki alaiha ahluha, janaza la Myahudi hili watu wake walikuwa wakimlilia. Mtume akasema innahum la yabkuna, hakika wao wanamlilia, alaiha, juu yake, wa innaha la tuadhabu fi qabriha, lakini anaadhibiwa katika kabri yake. Sasa hii ni riwaya ambayo ameitoa Bibi Aisha kuonesha kwamba aliyekuwa akililiwa hapa alikuwa si Muislamu, na Bwana Mtume akasema kwamba huyu anaadhibiwa katika kaburi lake. Naam. Lakini ukisoma katika riwaya nyingine ambayo iko chini huku, wacha tuiangalie riwaya hii inasema nini. Ama katika riwaya hii tumeona kwamba Bibi Aisha azungumzia kilio cha jamaa wa yule aliyekufuru, ndiyo wanamlilia bure, lakini yeye anaadhibiwa kwa sababu ni kafiri, anaadhibiwa kwa ukafiri wake. Lakini katika riwaya ya Khalifa Umar bin Khattab ambayo ni ndefu, taacha kusoma sanadi yake kuto kuifanya ya audio hii kuwa ni ndefu, lakini faqala Ibn Abbas kad kana Umar, Umar alikuwa radiyallahu anhu yaqulu ba'd dhalik thumma hadatha qala sadartu ma'a Umar radiyallahu anhu min Makkah hatta idha kunna bil Baida. Inaendelea hiyo riwaya, tuyaianze hapa. Naam. Falamma usiba Umaru, alipopigwa Umari, dakhala Suhaib, alipochomwa akaingia Suhaib yabki, Suhaib akawa analia, yaqulu wa akha, ewe kaka yangu, wa sahiba, ewe rafiki yangu. Faqala Umar, Umar akasema wakati ameshachomwa kile kisu na yule nani Abu Lulu, naam, ya Suhaib, ewe Suhaib, tabki alayya, unanililia mimi? Wakad qala Rasulullah, Umar anasema wakati Mtume kasema sallallahu alayhi wa sallama, innal mayyita yu'adhabu bi ba'dhi bukai ahli alayhi, maiti huadhibiwa kwa kumlilia kwa baadhi ya hao wanaomlilia jamaa zake. Qala Ibn Abbas, akasema radhiallahu anhuma, falamma mata Umaru, baada ya Umar kufa, dhakartu dhalika li Aisha, nikazungumza hayo juu ya Aisha, juu ya maneno aliyoyasema Umar, nikamwambia Bibi Aisha radhiallahu anha. Faqalat, Bibi Aisha akasema, hapa ndio tunapotaka kuona namna gani Bibi Aisha anakhtilafiana na Umar katika swala hili. Faqalat rahima Allahu Umar, akasema Mwenyezi Mungu amrehemu Umar, wallahi ma hadatha Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi inna Allaha la yu'adhibu almu'mina bibukai ahli alayhi. Mtume hakusema kwamba Mwenyezi Mungu anamwadhibu mu'min jamaa zake kumlilia, walakinna Rasulullahi, lakini mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wa sallam qala, alisema inna Allaha la yazidu al-kafira, Mwenyezi Mungu humzidishia kafir adhaban bibukai ahlihi alayhi, humzidishia adhabu kwa jamaa zake kumlilia huyo kafir, si mu'min. Waqalat hasbukum alquran, kisha Bibi Aisha akasema, unaona Bibi Aisha anarudi kwenye Qur'an kuonesha kwamba alikuwa faqihi zaidi kuliko Umar. Anasema wala taziru waziratun wizra ukhra, yani mbebaji hawezi kubeba madhambi ya mwingine. Qala Ibn Abbas, akasema Ibn Abbas radhiyallahu anhuma inda dhalika, wallahu huwa adhhak wa abka, akasoma aya. Naam. Qala Ibn Abi Mulaika, wallahi ma qala Ibn Umar radhiyallahu anhuma shay'a, so wallahi Ibn Umar aliposikia haya hakusema chochote, kwa sababu alijua baba yake alikuwa amefanya makosa kumsikia Mtume, kuonesha kwamba sio kila salaf saleh aliweza kusikia accurate sahihi yale aliyoyasikia na akazungumza vile alivyosikia sahihi. Tunaona wazi wazi ikhtilafu iliyokuwepo baina ya Bibi Aisha Umar katika suala hili la kumlilia mtu aliyekufa. Bibi Aisha ana subscribe kwamba anaamini kwamba ikiwa mtu ni kafiri hata akililiwa anazidishiwa adhabu tu yule anayeliliwa, lakini ikiwa mtu ni muumini hapana, hakuna swala hilo, sababu mbebaji hatabeba madhambi ya mtu mwingine. Naam. Tukiendelea katika mfululizo wa darasa yetu hii, tunakwenda katika riwaya ambayo ni sahihi kwa mjibu wa vigezo vya Al-Jarh wa Ta'dil vya Ahli Sunna wal Jamaa vinavyosema kwamba Abdullah bin Umar katika Sahihi al-Bukhari katika mlango wa 47, babu ma yudhkaru min shu'umil far, mlango juu ya yale yanayotajwa kwamba kuna bahati mbaya katika farasi na mwanamke na nyumba, yani nukhsi. Mwanamke ni nukhsi, farasi ni nukhsi, na nyumba ni nukhsi. Kwa hivyo wakati wa masuala au ukumbi huru mtakuja kutueleza kwa nini vitu hivi vitatu Mtume kavitaja kwamba ni nukhsi. Naam. Abdullah bin Umar, riwaya inasema hadathana Abu al-Yaman akhbarana Shuaib an Zuhairi qala akhbarani Salim bin Abdullah anna Abdullah bin Umar radiyallahu anhuma qala sami'tu an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yaqul, nilimsikia Mtume akisema, Abdullah bin Umar asema, innama ash-shu'umu fi thalathatin fil farasi wal mar'ati wad-dar. Naam. Hakika nuksi iko katika vitu vitatu: farasi, mwanamke na nyumba. Naam, subhanallah. Kama mwanamke ni nuksi, sijui tunatakiwa tuwaoe wanawake. Kama mwanamke ni nuksi, inakuwaje mwanamke akawa ni nuksi? Naam, hii riwaya kama ni sahihi itakuja kutuambia kwamba kwa nini inakuwa ni sahihi, wakati Mwenyezi Mungu anasema walakad karramna bani Adama, tumemtukuza mwanadamu akiwemo huyo mwanamke. Naam, mwanamke amesifiwa katika riwaya nyingi za mtukufu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kuna sura maalum katika Qur'an inaitwa Surati Nisa, kuonesha kwamba wanawake ni muhimu na kwamba wamepewa kipaumbele na kwamba wametukuzwa katika Qur'an al-Karim. Na kuna sura inaitwa Suratu Maryam kwa jina la mwanamke ambaye ni mama wa Nabii Isa alayhi salam. Na katika wanawake bora waliotajwa ulimwenguni ni Asia mke wa Firauni aliyekuwa, na Maryam binti Imran, na Bibi Maryam, na Fatima Zahra alayha salam, na Bibi Khadija alayha salam. Hawa ni wanawake wanne wakubwa na wanawake wa peponi, jibu wa riwaya za mtukufu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Kwa hivyo kuja kwa mtukufu Mtume akasema kwamba mwanamke ni nuksi na farasi ni nuksi, na farasi ambaye anatumika katika vita vya jihadi, na kuna sura maalumu imeshuka kusifu jeshi la farasi, wal adiyati dhabhan falmuriyati qadhan falmughirati subha faatharna bihi naqaa fawasatna bihi jamaa. Yani linasifiwa jeshi la farasi linalowavamia maadui na kuleta mavumbi, kusababisha mavumbi na kishindo kikubwa na moto ukawaka kutokana na makwato yao kwa kupiga ardhi. Alafu tunaambiwa kwamba Mtume kasema farasi ni nuksi. Tunashangaa hizi riwaya za salafu salih zinatupeleka wapi? Wadar, na nyumba. Nyumba inakuwaje kuwa ni nuksi ambayo ndiyo kwa hakika nyumba ndiyo kwa hakika inamfanya mtu anakuwa na utulivu baada ya kuhangaika siku nzima. Naam. Kwa hivyo na nyumba zimesifiwa, fi buyutin azna Allahu an turfa, katika nyumba ambazo Mwenyezi Mungu ametaka zitukuzwe. Nyumba kama misikiti pia ni nyumba ana kwa hivyo nyumba za watu pia zinatakiwa mtu asali katika Mwenyezi Mungu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la taj'alu buyutakum qubura, msizijalie nyumba zenu zikawa ni makaburi. Akakusudia kwamba watu wasali katika nyumba hizo. Sasa ilikuwa ni nyumba ni nuksi, itakuwaje jamani? Kwa hivyo haya ndiyo mambo ambayo tunayazungumza. Riwaya zitazamwe vizuri, zihakikiwe vizuri, kama kufanyiwa tawilati zifanyiwe tawilati na kusudiwa nini, sio mtu kuchukua mariwaya tu huku huku akaja ka. Kwa hivyo riwaya hizi kama hizi tunataka kujua, je, Mtume kweli alisema kwamba farasi ni nuksi? Je, mwanamke ni nuksi? Je, nyumba ni nuksi? Kama ilivyoelezwa katika riwaya hizi. Kwa hivyo tuko katika kuzidadavua riwaya hizi za salafu saleh, mchango wao muhimu katika dini ya Kiislamu. Naam, ndugu Waislamu, jambo la kushangaza zaidi ni kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewasifu tena farasi na nyumbu na punda, vipando vyote hivi ambavyo vinaambiwa kwamba labda ni nuksi kwa mujibu wa riwaya tuliyo isoma. Anasema katika surati Nahli aya ya 8, wal khayla wal bighala wal hamira tarkabuha wazinatan wa yakhluqu ma la ta'lamun. Sasa vipi vipando kama farasi na nyumbu na punda, Mwenyezi Mungu ambavyo amevisifu kwamba litarkabuha, ili nyinyi mvipande, wazinatan, na iwe ni mapambo kwenu, mapambo kwenu. Alafu Mtume anakuja kusema kwamba farasi ni nani? Ni nuksi. Subhanallah. Na mwanamke ni nuksi, ambaye Mwenyezi Mungu anasema litaskunu ilaiha, kaumba mwanamke kwa ajili yenu kwamba mpate utulivu. Hasa kile kitu ambacho kimesifiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, litaskunu ilaiha. Alafu anakuja salafu saleh anasema kamsikia Mtume akisema mwanamke ni nuksi. Tunakuwa na mashaka juu ya riwaya kama hizi, na hasa tunapoona kwamba Qur'ani inakataa kata kata na kuzirasimisha riwaya hizi. Kwa hivyo, wal khaila wal bighala wal hamira litarkabuha wazinatan wa yakhluqu ma la ta'lamun. Mwenyezi Mungu akatabiri baada ya vipando hivi vya farasi na nyumbu na punda kutakuwa na vipando vingine ambavyo hatuvijui. Ndio leo tunapanda madege, tunapanda ma vyombo hivyo vya space aircraft, tunakwenda huku na kule, matreni hayo tunapanda, mradi tu bado Mwenyezi Mungu anasema wa yakhluqu fi sighati al-mudhari' wal mustaqbal ma la ta'lamun. Anaendelea kutuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vipando ambavyo ni neema na mapambo na sio nuksi, kama riwaya ya Abdullah bin Umar ilivyosema. Kuna riwaya mbili, moja ni ya Abdullah bin Umar na moja ni ya huyu Sahal bin Sa'd as-Sa'idi. Wote hao wanadai kwamba Mtume kasema kwamba mwanamke ni nuksi na farasi na nyumba ni nuksi. Naam. Kwa hivyo riwaya hizo mbili nitaziweka hapo ukumbini na nitaisoma riwaya ya Sahal bin Sa'idi aliyosema in kana fi shay'in fa fil mar'atu wal faras wal maskan, ikiwa kuna jambo lolote ambalo si la kawaida basi ni katika mwanamke na farasi na nyumba. Nakusudia hiyo hiyo kwamba ni nuksi. Na riwaya zote mbili hizi nitaziweka ukumbini insha Allah. Ni muhimu mambo haya kusomwa kama yalivyo, kwa sababu aya za Qur'an al-Karim hazikubaliani na maneno haya ya salafu saleh ambayo waliyanasibisha na mtukufu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Naam. Kwa hivyo tutakuta kwamba hata katika hizo riwaya za salafu saleh tunazoona kuna mlango unaitwa babu sihamul faras, yani kapewa sahmun, kapewa share huyu farasi katika jihadi, ana sehemu yake na yeye. Ukiangalia kama yeye ni nuksi, kwa nini amejaliwa sehemu mbili zake yeye na sehemu moja ni ya yule mwenye farasi? Hadathana Abdu Ubaid bin Ismaila an Abi Usamata an Ubaidillah an Nafi'i an Ibn Umar huyo huyo radhiallahu anhuma, anarawi hadithi kinyume na hadithi yake ya kwanza iliyosema kwamba farasi ni nuksi. Asema anna Rasulullahi ja'ala lilfarasi sahmain, Mtume alijalia kwa farasi akaapewe sehemu mbili, sehemu mbili, walisahibihi sahma, na yule mwenye farasi apewe sehemu moja. Waqala Malikun yusam lilkhayl walbaradhini minha. Kwa hivyo sahamu ya farasi anapewa sehemu yake. Kisha ameandika riwaya hii, ameandika aya hii, wal khayla wal bighala wal hamira tarkabuha. Naam, wala yusamu li akthar min faras, alimradi farasi anapewa sehemu yake na katika jihadi, kwa sababu farasi hadharauliwi. Farasi ni kitu muhimu kama alivyosema Mwenyezi Mungu, litarkabuha wazinatan. Ikiwa farasi ndiyo mawasiliano muhimu, ndiyo kinachokufanya wewe ondoke nyumbani kwako kwenda safari yako na urudi safari yako, inawezaje ikawa ni nuksi? Naam. Kwa hivyo tutakuta kwamba hata kitabu chenyewe riwaya za masahaba na masalafi wenyewe zinakhtilafiana juu ya umuhimu wa farasi. Ukisoma katika riwaya ya babu man qada dabatan ghairihi fil harb, mlango wa yule ambaye kapanda mnyama asiyekuwa wake katika vita, inaendelea kusema kwamba hadathana Qutaybah hadathana Sahl bin Yusuf an Shu'bata an Abi Ishaq qala rajul lil-Bara bin Azib radiyallahu anhu afarartum an rasulillahi yawma Hunain. Huyu Bara bin Azib uliza, je, mlikimbia kumkimbia mtume wakati wa vita vya Hunain? Qala lakinna rasulullahi lam yafir, lakini mtume hakukimbia. Mtume takimbia jamani?
Bara bin Azib anatoa siri hapa wale waliokimbia katika vita vya Hunain, idh ajabatkum kathratukum walam tughniya ankum min Allahi shay'a. Yani aya inazungumzia watu waliokimbia katika vita vya Hunain, na anayauliza haya sahaba Bara bin Azib. Naam, nadhani sahaba Bara bin Azib hapa anakusudia ile aya katika surati Tauba, sema laqad nasarakumullahu fi mawatin kathiratin. Hiyo ni jamu taksir baada alif taksir, kuna harfain, kwa hivyo ni mamnu' min as-sarf. Anasema laqad nasarakumullahu fi mawatin kathiratin wa yawma Hunain idh a'jabatukum kathratukum falam tughni ankum shay'a wa dhaqat alaykum al-ardu bima rahabat thumma wallaytum mudbirin. Naam, ni aya ya 25 kama sikosei ya surati Tauba. Sasa tukisoma hiyo riwaya anasema walakinna Rasulullah lam yafir, kile mtume hakukimbia. Inna Hawazina kanu qauman rumat, asema hawa kabila la Hawazin walikuwa ni qaumu wanapiga mishale mikuki vizuri sana. Wa inna lamma laqinahum, tulipokutana nao, hamalna alaihim, tuliwahujumu, fanhazamu, wakashindwa wakakimbia. Fa aqbala almuslimuna, wakaja Waislamu ala alghanaim, wakachukua ngawira. Fastaqbaluna bisiham, na wao wakawa wanaturushia mikuki na mishale. Fa amma Rasulullah falam yafir, mtume hakukimbia. Laqad raaituhu, hakika nilimuona mtume, wa innahu la ala baghlatihi albayda, alikuwa juu ya nyumbu wake mweupe. Sasa atakuwaje nyumbu awe ni nukhsi wakati amesaidia katika vita hivi muhimu vya Hunain ambavyo bwana mtume. Naam, walaqad raaituhu la ala baghlatihi albayda wa inna Aba Sufyan akhidhu bilijamiha, na Aba Sufyan alikuwa akichukua ile kamba ya mbele ya farasi ya mtu wa farasi wa mtume. Wa nabii yaqul, bwana mtume alikuwa akisema wakati huo, naam, ana nabiyu la kadhib, mimi ni mtume na si uongo. Ana ibn Abdul Muttalib, mimi ni mtoto wa Abdul Muttalib. Mtume anajinasibisha na babu yake Abdul Muttalib. Sasa ndugu zetu, kama bwana mtume alikuwa anajinasibisha kwamba yeye ni mtoto wa Abdul Muttalib kwa kujifakharisha, alijifakharisha na babu aliyekuwa ni kafiri. Hapo ndio kuna kisago kikubwa cha wale wanaoamini kwamba baba yake mtume na mama yake mtume na babu yake mtume walikuwa ni makafiri. Bwana mtume anajifakharisha hapa, anasema ana nabiyyu la kadhib, ana ibn Abdul Muttalib, mimi ni mtume na si uongo, mimi ni mtoto wa Abdul Muttalib. Hakusema mtoto wa Abdullah, sasa ni mtoto wa Abdul Muttalib. Anajifakharisha na abu yake ambaye nyinyi mnatuambia kwamba hakuwa Muislamu na alikuwa ni mshirikina. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hivyo riwaya hii naiweka hapo mbele kuonesha kwamba farasi hawezi kuwa ni nuksi, kama riwaya ile ya Abdullah bin Umar inatuambia kwamba farasi alikuwa ni nuksi. Nikutakieni kila la kheri, wala kuminni jazilu shukru, wassalamu alaykum.